Ikhwata al-imani wal-Islam, tukishajua hilo kuwa tabia njema ndio mizani ya kumpima mwenye dini, tukishajua kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema, tukishajua kwa asilimia kubwa ya sunna inazungumzia tabia njema, basi vipi mimi na wewe tutaamiliana na watu pamoja na kuwa tunatofautiana katika maumbile? Bi akhlaqika la bi akhlaqihim. Watu wanatofautiana. Katika watu kuna waongo, katika watu kuna wanafiki, katika watu kuna waizi, katika watu kuna makhain. Kila sampuli ya tabia mbovu ipo. Lakini swali ni kuwa, je, yule atakayekuja kukuongopea ama kukudanganya na wewe utarudisha hilo hilo? Amekwambia uongo na wewe umwambie uongo? Amekuibia na wewe umuibie? Amekudhulumu na wewe umdhulumu? Amekufanyia khiana na wewe umfanyie khiana? Je, kunatakikana almuamala bilmithl, mtu umlipize vile vile alivyokufanyia? Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? La wallah. Mwenyezi Mungu anatuambia idfa billati hiya ahsan. Mtu amekufanyia mabaya, mregeshee mazuri, usiregeshe mabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza katika hadithi yake akatuambia, la takunu immaa, musiwe immaa. Immaa ni mtu sampuli gani? Anasema Mtume, in ahsana nnasu an tuhsinu, watu wakifanya mema, wakifanya mazuri na nyinyi mnarudisha mazuri. Wa in asau, na wakifanya kinyume, wakifanya mabaya, an tuidu isaatahum, na nyinyi mnarudisha mabaya. Amekuibia unamwibia, amekufanyia khiana na wewe unamfanyia khiana. Mtume asema la, usiwe hivyo, usiwe immaa. Tayib, tufanye nini ya Rasulullah? Asema walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau alla tuidu isaatahum. Watu wakifanya mema na nyinyi rudisheni jema, lakini watu wakifanya maovu nyinyi msirudishe ovu. Ittaqillaha haithuma kunt. Mwenyezi Mtume ashatupa mizani ya muamala kitambo kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunt, popote ulipo. Huu ni muamala kati yako na Mola wako. Jua kuwa kuna muraqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote ulipo na anaona kile unachokifanya. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na katika muamala kati yako wewe na nafsi yako, unapofanya jambo lilokuwa ni baya, Mwenyezi Mungu ama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lifuatilize na jambo la kheri zuri, tamhuha, lipate kufuta lile baya. Kwa hivyo kati ya muamala wako na Mwenyezi Mungu takwa, na muamala wako na nafsi yako, ukifanya baya fatiliza zuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na katika muamala wako na watu wengine amiliana nao kwa tabia zilizokuwa nzuri. Namna atakavyokufanyia mtu, akufanyie ubaya atakaofanya, lakini wewe usiregeshe kwa ubaya.